Karibu na aujambo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel ya JoFa Media. Matumaini yetu ni kwamba we ni mzima popote ambako unaendelea kutegea sikio na kutupa jicho lako kwenye habari zetu mbashara na mijadala tofauti ambayo inaendelea kwenye runinga ya kwako. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kututizama kupitia mtandao wa YouTube na kualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe matangazo yetu hii. Banza Allen Taxis ni mimi, lakini leo kwenye mjadala wetu wa siku sitakuwa peke yangu, tutakuwa naye mwenzetu Mwolelwa Msekedide kwa njia ya simu pamoja na mwalikwa wetu Chikuru David toka maeneo ya Bukavu ambaye ni moja ya viongozi wa mashirika ya kiraia maeneo hayo, mji mkuu wa Kivu Kaskazini na wa Kivu ya Kusini kwa mrazi. Na leo tutazungumzia kuhusu kuondoka kwa jeshi la MONUSCO ambayo ni mchakato wa muda mrefu umeanza maeneo mbalimbali ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na wiki iliyopita ilikuwa ni zamu ya Bukavu kufunga rasmi milango ya MONUSCO jimboni Kivu ya Kusini. Mwenzetu Mwolelwa Msekedide, haujambo na karibu.
Nasema asante bwana, nasema bwana Alain Banza Tarsis pamoja na ndugu Chikuru David pale mjini Bukavu, na wasalimu wote.
Naam, asante sana, na sisi pia tunakusalimu bwana Chikuru David, au jambo, nao unaendeleaje maeneo ya Bukavu?
Si jambo, tumeamka salamini hapa mjini Bukavu, ila ni janga za moto ndizo zimefika na kuripotiwa. Hii usiku kumekuwa janga la moto imejitokeza kwenye mtaa wa Ibanda kuna Kapanzi huko, tunasema kwenye kaza roho, ni kila kitu ndizo janga za moto zinaripotiwa hapa mjini Bukavu hadi kupoteza hata maisha
Naam, asante sana kwa kutupa habari mpya kwa siku, lakini kujua tu ya kwamba ni hao ndio tutakuwa nao kwa siku ya leo na kwenye mjadala wetu ambao utazungumzia kuhusu kuondoka kwa jeshi la MONUSCO maeneo ya Kivu Kaskazini.
ya watu.
Basi tukijielekeza kwa mwenzetu Mwolelwa Msekedide ambaye ametuambia hana sufuria nzima iliyojaa maswali ya kumdunga mwanaharakati wa raia toka maeneo ya Bukavu. Mwolelwa Msekedide, karibu.
Asante, nashukuru kwa mara nyingine tena. Hivi tunamwalika bwana Chikuru David ambaye ni mmoja wa wanamemba wa mashirika ya kiraia katika mji wa Bukavu. Kwa mara nyingine tena nimesema karibu.
Asante.
Tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO kwa ufupi, wameweza wiki hii kuweza kufunga rasmi ngome zao au harakati zao katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Nyinyi kama vile mashirika ya kiraia mmepokeaje na kutathmini kivipi, licha ya kwamba ni mchakato wa muda mrefu kuondoka kwa tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Kongo, MONUSCO?
Asante kwa swali. Tunasema ya kwamba ni kweli MONUSCO imekuwa hapa jimboni Kivu ya Kusini, na kweli kazi ambazo wameweza kuzifanya kwenye jamii zaidi kwenye shirika la raia hapa jimboni Kivu ya Kusini zimekuwa kazi nyingi ambazo sisi tumeweza kuzisifu, kama vile wameweza kupana majifunzo kwa wanamemba wa shirika la raia kwa ngazi mbalimbali, hata wameleta msaada wao kwa ngambo ya viongozi wa kisiasa hapa mjini Bukavu, hata wameleta gari za kuzima moto wakati kulikuwa shida fulani fulani jimboni Kivu ya Kusini. Wamesaidia hata kujenga vilalo, wamesaidia kujenga masomo, wamesaidia mahospito, wamesaidia watu wengi. Ni kusema ya kwamba kweli MONUSCO kweli imetenda kazi ambao wananchi wa jimbo la Kivu ya Kusini wanapigia mikono na kusema kuna kazi ambayo ni ya kusifu kwa sisi raia na pia kwa viongozi. Hata wanamemba wa shirika la raia ambao walikuwa wakitafutiwa na vyombo vya ujasusi, makimbilio yao ilikuwa kwenye MONUSCO mbele ya kutafuta mahali ambako wataweza kukaa.
Kusema ya kwamba sisi tumesema kabisa asanti na tumewashukuru, sababu yule asiyeshukuru kweli ni mukafri. Mnanisikiliza?
Tunapokusikiliza vizuri ni kwamba kuna shada za maua ambazo mmeweza kutupilia MONUSCO kwa yale ambao wameweza kufanyikisha. Mafanikio ni mengi kwa upande wenu kama vile mashirika ya kiraia, yale walioyafanya labda kwa maslahi ya wakaaji. Je, kuondoka kwao kwenu itakuwa ni pengo ambayo imeachwa?
Ndiyo, kuondoka kwa MONUSCO, unajua kwa sasa mwanamke anazungumziwa zaidi. Hawa wameleta ujuzi wao kwa wanawake, wakina dada na vijana wameleta maadibisho namna gani wanaume na wanawake wataweza wakaongoza pamoja. Na kwa sasa shida ambazo tunazo ni kwa ngambo ya usalama, ambako hawa kuna ngome ambazo walikuwa wakizilinda wakati vikosi vya kumiliki silaha vilikuwa vikitatiza raia ndani ya mitaa mbalimbali hapa jimboni Kivu ya Kusini. Na kwa sasa ni shida sababu wao wameacha ngome, na kwa sasa ni serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini na ya kidemokrasia ya Kongo inapaswa kukamata madaraka yake na majukumu za kwake, ili waweze kutia jeshi, kutia polisi mahali vikosi vya MONUSCO viliweza vikiwa vikilinda. Na ni yale sisi tunatarajia sisi raia, na hata mambo fulani fulani walikuwa wakiyatenda, tunafikiria kwamba serikali itafanya yake yote iwezekanayo ili wakaaji waishi ndani ya usalama. Unajua hapa mjini Bukavu hakupiti siku moja bila kuarifu kama kuna watu ambao wameweza kuuawa. Umesikia jambo limefika ndani ya mtaa wa Fizi huko Mboko, ambako kunakuwa kigogo cha kiasili ambacho kimeweza kuuawa pamoja na mtu mwingine ambaye anatumika kwenye ujasusi. Ni kusema ya kwamba hali ya usalama mdogo ndiyo sasa inakuwa ikileta changamoto hapa jimboni Kivu ya Kusini.
Bila shaka umezungumzia masuala mengi ambayo yalikuwa ya maendeleo, yaani kwa nyanja za maendeleo, na hivi umetoka kuzungumzia kuhusu masuala ya usalama. Kwa kweli kwenye nyanja za maendeleo mumeona vitu vingi ambavyo MONUSCO imeweza kufanya kwa faida ya wakaaji kwa ujumla. Na kwa upande wa nyanja za kiusalama, upande wa usalama, uwepo wao nini kiliweza kufanyika na nini hakikuweza kufanyika kwa wakati wao?
Ndiyo, asante tena kwa swala hilo. Tutaweza kusema kwa ngambo ya usalama, mambo yaliyotendeka jimboni Kivu ya Kusini na mjini Bukavu kwa kipekee, wakati kulikuwa mzozo. Unajua kunakuwa mzozo, watu wakizozana hawa na hawa. Ni kweli hawa wameweza kusaidia kuikalisha watu kwenye meza moja ili waweze kuzungumza na kupata yani masikilizano, na ile imesaidia. Umeona changamoto za uchaguzi ambako vyama vya kisiasa vilikuwa vikipigana vita, na MONUSCO imeleta msaada wake ili kuweza kusaidia kwa ajili wakaaji waweze kuishi na amani, na ufahamu ya kwamba inakuwa zaidi ya miaka 20 ambao hawa majeshi wa MONUSCO walikuwa jimboni Kivu ya Kusini, na ni kusema ya kwamba hizi miaka yote ni wale vikosi vya kumiliki silaha ndivyo viliweza kutatiza watu kila leo kila leo. Na unajua leo vijiji vingi vinamilikiwa na watu ambao wanamiliki silaha zaidi kusini ya jimbo la Kivu ya Kusini, kama vile Uvira, ukienda Fizi, ukienda huko Minembwe, nafasi zingine, hata kwenye matarafa, ni hali kama na hizi za usalama mdogo ambazo zilionekana hata wakati kulikuwa shida kati ya maofisa mbalimbali. MONUSCO imeweza kuajiliana na raia pamoja na jeshi na polisi kuikaa kwenye meza moja na kupata suluhisho.
kwa shida ambalo likiwatenga. Na sasa shida ambayo imeonekana kwenye vikosi vya MONUSCO ni kusema hawakuweza kumaliza vita, hata kama wamefanya miaka mingi, vita zimeendelea jimboni Kivu ya Kusini, na mara kwa mara watu walikuwa wakishutumu MONUSCO kwa nini haikuwa ikipiganisha, sababu wamesema wamefika kusaidia jeshi la Kongo, na wakaji wamefikiria kwamba nao wameweza kwenda kwenye uwanja wa mapambano, lakini wao wamesema kwa ngambo ya kwao si wao watapigania wananchi wa Kongo, sababu nchi ya kidemokrasia ya Kongo ina jeshi, ina polisi, na ni wale wanapaswa kupigania raia, na ni ili iliweza kuvunja moyo zaidi wa kaaji wa jimbo la Kivu ya Kusini na hapa mjini Bukavu kwa
Naam, tunapozungumzia kuhusu usalama, nikikumbusha miezi 8 iliyopita mashirika ya kiraia ya jimboni Kivu Kusini pamoja na Kivu Kaskazini ilijikita barabarani na kwenda kupinga uwepo wa MONUSCO. Nikikufata vema, unasema kwamba MONUSCO alifanya kazi nzuri. Sijui huenda mtazamaji na msikilizaji angetamani kujua ni yale yale mashirika ya kiraia ambayo yalikuwa yakipinga uwepo wa MONUSCO kwa mradhi, ndio mashirika ya kiraia ambayo leo tena yanapatia kikapu cha maua. Sijui ungetofautisha kidogo hapo na kutupatia mwangaza, sababu nyinyi mlikuwa mkipinga uwepo wa MONUSCO wakati wanaanza kusafiri, naona hapa tena mnawasifu. Sijui ili nakaaje?
Ndiyo, unajua mimi ninakuwa mwalimu na yale hayaendeki anapaswa kuyasema. Kama miungano mbalimbali za shirika la raia ziliweza kuandamana ni sababu ya M23 ambayo ilikuwa ikikamata ngome hata kwenye MONUSCO ilikuwa ikikaa na watu walikuwa wakiuawa wakipiga bomu kwenye hata kempi za wakimbizi, na ndipo wakaaji wamesikia hasira na kusema ya kwamba namna gani Umoja wa Kimataifa taweza umewatuma wanajeshi nchini Kongo, lakini wakongomani wanauawa na wao wakitazama, na ni ile iliweza kuvunja raia moyo hadi kusema MONUSCO waweze kurudi mahali walipotokea. Lakini sisi hatuwezi kusema kama yote ambayo wametenda yote yamekuwa mabaya, lakini tumesema hata kumekuwa vitu vizuri ambavyo vimeweza kutendeka, na ni yale ambayo tunasema jimboni Kivu ya Kusini. Kwa leo watu wanazungumzia MONUSCO, wanasema wakati nyumba zilikuwa zikiungua vitu fulani fulani walikuwa wakijitokeza, lakini kwa leo wameenda. Ni kweli ni lazima viongozi wa Kongo wakamate majukumu za kwao za kufanya kazi kama vile inavyostahili.
Ni takriban miaka 22 MONUSCO ikiwa sehemu hizi za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mazumuni ya tume hilo la Umoja wa Mataifa kuingia au kutumwa Kongo ilikuwa kwa ajili ya kuhudumisha amani. Lakini baada ya kuwasili kwao na miaka 22 hiyo tunayoitaja, imeonekana badala ya makundi yanayoshikilia silaha na ambayo yalikuwa yakiyumbisha usalama wa wananchi kupungua, ilionekana kwamba makundi yaliongezeka wakiwepo MONUSCO. Binafsi au kwa mtazamo wenu kama vile mashirika ya kiraia, mnafikiria ni nini walishindwa au waliweza kwa upande wa usalama? Upande wa maendeleo walichangia mengi uliyataja. Upande wa usalama walishindwa, wao walidhibiti usalama.
Kweli ni kama vile nilikuwa nikiyasema kwa ngambo ya maendeleo, kuna vitu mbalimbali ambavyo waliweza kuyafanya, lakini kabla ya miaka 20 wako nchini Kongo ya Kidemokrasia, zaidi hapa jimboni Kivu ya Kusini, wale wanao vikundi vya kumiliki silaha vimeweza kuongezeka, lakini vimeongezeka kutokana na vikosi vya MONUSCO. Nimetokea sababu za shida za kisiasa, hawa wakiambia serikali iwatie kwenye orodha ya mawaziri, na wakati waliona hawafikirie hiyo, waliweza kuunda vile vikundi vya kumiliki silaha. Wengine wameunda vikosi vingine vya kumiliki silaha sababu ya uvamizi wa nchi jirani, na ni hivyo walikuwa wakisema wanapiganisha wale ambao wanakuwa kamata udongo wa Kongo. Na kwa hiyo MONUSCO mara kwa mara raia alikuwa akitupa majiwe akisema ya kwamba kwa nini wamefika tu Kongo, nchini Kongo kwa kutazama pahali ya kusaidia waweze kupiga adui. Lakini tutaweza kusema hata wakati jeshi letu lilikuwa kwenye mapambano, MONUSCO alikuwa nyuma zao na kuwasaidia na vifaa. Ni kusema ya kwamba ni jeshi la Kongo ndilo inapaswa kamata fasi ya mbele, lakini raia wa chini ambaye amekuwa chini, mambo kama na yale hawezi kuyaelewa hata kidogo.
Lakini ningependa kujua kutoka kwako, tume la kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la Umoja wa Mataifa MONUSCO ni tume ambalo linawakilisha ulimwengu, linawakilisha jumuiya ya kimataifa. Kwa upande wao wanashikilia makundi yanayoshikilia silaha kwamba ni makundi haramu ambao wanashikilia silaha haramu, wakati kwa leo serikali na wenyeji ambao ndio raia wa Kongo wanahisi kwamba wao ni wazalendo walioshikilia silaha kupiganisha wavamizi kutoka nchi za kigeni. Unachukuliaje mtizamo wa tume la Umoja wa Mataifa ambao lawakilisha jumuiya ya kimataifa wakamata ao wazalendo ambao ni wananchi walioshikilia silaha kuwa ni makundi haramu, na wale wanaosema kwamba wao ni raia halisi waliochukua silaha kwa ajili ya kutetea nchi yao? Je, majina hayo mawili waita wanaoshikilia silaha haramu na wale ambao wanawaita kuwa wazalendo wanaotetea nchi, nini nyinyi kama vile mashirika ya kiraia munafahamu kuhusu yale makundi yanayochipuka leo, kesho na kesho kutwa, au ambao yalichipuka jana?
Swali hilo ni kweli kwa ngambo ya vikundi vinavyosikilia silaha kiharamu na wengine wakiitwa wazalendo. Ndio, wazalendo ni jambo ambalo tunaishi na hao ni vijana ambao wamesikia hasira ya nchi ya kwao kuona namna watu wanauawa kila leo, wakiuawa mashariki mwa Kongo. Najua jambo ambalo linapitikana jimboni Kivu ya Kaskazini, hapa jimboni Kivu ya Kusini, kusema ya kwamba wazalendo ni kweli ni jambo ambalo linahusu wakaaji wa Kongo na ni vijana ambao wanapenda Kongo, wanasema wanapiganisha wale wamefika kuweza kutatiza wananchi wa Kongo, na ni kusema ya kwamba hao wanasapotiwa na raia, wanasapotiwa na serikali, lakini kuna vikundi vingine vinamiliki silaha ambayo wanaua watu, hata wananchi wao wanawaua, na ni wale ambao sisi kama wananchi tulikuwa tukikemea, lakini kwa ngambo ya wazalendo kweli wananchi wote wanawasapoti. Ni sababu kuna vikundi vingine vinaanza kujitokeza vikiwa na nia ya kuchafua sura za wazalendo, nao wanajiita wazalendo, na wale wanafanya maafa, wanapiga watu, wanaua watu, na ile ndiyo shida ambayo imekuwa. Lakini kwa ngambo yetu kweli wazalendo ni watu ambao wanapenda Kongo, ni watu ambao wanapenda nchi iwe na usalama.
Kwa upande wa MONUSCO umeweza kutaja mazuri na mabaya, yaani mafanikio walioyafikia na yale ambayo labda hawakuyafikia. Je, baada ya kuondoka kwao, pengo watakayoiacha, na tukizungumzia haswa upande wa maendeleo na upande wa usalama, unatarajia nini baada ya kuondoka kwao? Kutakuwa wale ambao wataweza kuchukua nafasi yao na kuweza kutenda walivyokuwa wakitenda. Tukichukua mfano wa maendeleo walioyafanya, vitu vilivyoachwa kwa maendeleo endelevu ya nchi, Wale watakaodhibiti, ikichukuliwa mfano serikali itaweza kutumikisha mambo yao kadiri walivyokuwa wakitumikisha, au labda kutakuwa kuna dukuduku au labda mashaka kwa mustakabali wa yale ambayo yaliweza kuwachwa na MONUSCO, au upande wa usalama vile vile baada ya kuondoka kwao, au maeneo ambayo waliweza kuyaacha, kwa mfano miundombinu iliyoachwa na MONUSCO, na ikiwa kesho itachukuliwa na serikali, serikali itadhibiti au kulinda vema kama ilivyokuwa wakati wa MONUSCO.
Swali nzuri, sababu waziri wa kwanza Judith Suminwa amekuwa hapa jimboni Kivu ya Kusini, ameondoka hiyo jana asubuhi, na yeye amekuja kushiriki kwenye yani karamu ya kufunga milango ya MONUSCO hapa jimboni Kivu ya Kusini. Ni ya kwamba raia kwa ngambo ya ngome ambazo zimeachwa na MONUSCO, ni lazima polisi ya kwetu, jeshi lia na kusema ya kwamba kuna ngome ambazo MONUSCO imeweza kuziacha na vile vikundi ambavyo vinamiliki silaha kiolela ni hao sasa wanaanza kuonekana mahali kama na hiyo, na ile ni shida ambayo wakaaji wanahitaji. Ombi la sisi wakaaji kuona jeshi linakamata majukumu lake, kitia polisi kulinda raia pamoja na mali yake, na warudishe usalama, wakaaji wasiweze kukumbuka tena kama ni MONUSCO irudi tena, japo hiyo wao walikuwa wakisema waende. Ni lazima serikali ikamate jukumu zake, na waziri wa kwanza Mama Judith Suminwa amesema ya kwamba serikali itajitahidi ili kuleta kurejesha usalama kwenye ngombe hizo, na watatia polisi ambayo itakaolinda raia pamoja na mali yake. Kwa ngambo ya maendeleo kwa sasa inakuwa vigumu kuswali kwa swali hilo, sababu tuchunge tuone nini yatakayotendeka wakati serikali ya Kongo ambayo vitu vimeachwa na MONUSCO, tutazame kama ni kweli kazi itafanyika vizuri, lakini ombi letu pia ni serikali iweze kuboresha maendeleo na kufanya zaidi, sababu wao wamesema wataongoza Kongo ni kusudi walete masuluhu kwa shida ambazo raia anapitia kila leo.
Uoga gani mlionao baada ya kuondoka kwa MONUSCO, au furaha gani mlionayo ya kuondoka kwa MONUSCO?
Furaha nimekwisha kuyazungumzia. Furaha ambayo tunao ni kwamba watu wengi hapa jimboni Kivu ya Kusini walikuwa wakifikiri ya kwamba MONUSCO imefika ni kubaki milele nchini kidemokrasia ya Kongo. Ndio watu walikuwa wakitazamia, na watu wamejiswali namna gani MONUSCO itaweza kubaki nchini Kongo miaka 20 zaidi na kisha usalama isiweze kuonekana, na ni lile swali ambalo wakaaji walikuwa wakijiswali, na kwa sasa ni wameenda na waza raia maombi lake wameweza kujibu kwenye ombi lake, MONUSCO imeweza kwenda. Ni lazima sasa serikali ikamate jukumu zake, sababu wengi walikuwa wakishakia MONUSCO kama inapaswa kuwa nyuma ya vikundi vinavyomiliki silaha, lakini wao wameenda. Kwa sasa ni serikali kukamata jukumu lake na kuangalia namna gani kuboresha mambo zaidi ya MONUSCO.
Shukrani sana Bwana David Chikuru, umefunguka mengi kuhusu uwepo wa MONUSCO na pia umetuonesha mambo mengi ambayo yaliendelea kuendelea maeneo ya Kivu Kusini kutokana na mchakato wa kulinda amani na kutokana na pirika pirika kati ya MONUSCO pamoja na mashirika ya kiraia. Ikiwa kabisa tunaelekea ukingoni, sijui kama una ujumbe upi kwa wakahaji wa mji wa Bukavu na zaidi sana mji wa Kivu Kusini, sababu nikikumbuka mlikuwa mkiwaambia MONUSCO warudi kwao ili nyinyi peke yenu mtaenda kujilindia amani. Unadhani MONUSCO ameondoka, amani itarudi? Neno moja kwa wakaaji wa Kivu Kusini na Kivu ya Kaskazini ambako MONUSCO ilienda kutekeleza Miaka zaidi ya 20.
Jambo lingine nitaweza kusema ni kwamba wakaaji wa jimbo la Kivu ya Kusini, wasomi wengi wameweza kupata kazi kwenye MONUSCO. MONUSCO imeenda na kwa sasa wale walikuwa na kazi wamerudi, kwa sasa hawatapata tena mshahara. Lakini jambo lingine ni kuona jeshi wa moja wa moja wa MONUSCO wameacha wakizaa watoto hapa kwenye wanawake hapa, na wanawake wale waliweza kuandamana na ya kwamba waweze wale watoto wajulikane, warudi waende na wale wa ndugu wa MONUSCO walikuwa hapa, lakini jibu ni kwamba suluhisho haikupatikana hata kidogo. Jambo nitaweza kusema ya kwamba ni kuomba serikali ya Kongo ya Kidemokrasia, serikali yetu kuweza kutumika kwa bidii na kuangalia namna gani ngombe ambazo zilikuwa zikishikiliwa na MONUSCO kutia polisi na kuomba wakaaji kushikamana mkono kwa mkono pamoja na viongozi na jeshi na polisi kusudi tutazame kama usalama itaweza kurudi mjini Bukavu na jimboni Kivu ya Kusini ndani ya tarafa 8 zote za jimbo la Kivu ya Kusini.
Asante Bwana Chikuru David kutoka mjini Bukavu. Na kumbusha hapa kwamba wewe ni mwanamemba wa mashirika ya kiraia mkoani Kivu ya Kusini, ukiishi katika mji wa Bukavu, na ambayo ulikuwa ukizungumzia kuhusu kuondoka kwa tume la kulinda amani la Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, MONUSCO kwa ufupi. Hivi kwa niaba ya wafanyakazi wa The JoFa Media, binafsi ninakushukuru kwa kukubali mwito wetu.
Ni sisi tunashukuru.
Naam, kama alikuwa ameshatangulia kusema mwenzetu Molelwa Msekedide ambaye tulikuwa naye kwenye mchakato wa makala yetu, na hivyo hivyo haina budi kuendelea na kuzungumza kuhusu makala haya. Mambo ni mengi ya kuzungumza. Bwana Davide, tunakushukuru tena na karibu tena kwenye makala yetu ya The JoFa Media.
Ni sisi tunashukuru.
Naam, jo kama na hivyo, na ni kwa staili hiyo tunakata mkeka kwenye mjadala wetu. Tulikuwa naye Molelwa Msekedide ambaye ni mwandishi wa habari pamoja na Davide Chikuru, shirika la raia toka mjini Bukavu. Banza Alain Taxis la kwangu jina, waweza pia kulike na kusubscribe channel yetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook, Instagram pamoja na YouTube ikiwa ni The JoFa Media. Kwa heri na kutakia siku njema kwako. Ciao.